That have no any economic value for this town.
The Isiolo Abattoir, which has a capacity to slaughter 1,000 sheep and goats, 200 cows and 100 camels daily, is now close to operationalization. A delegation from the World Bank made an assessment tour of the facility to ascertain the progress of the project in comparison to three other similar facilities being established in the neighboring counties of Marsabit, Wajir and Garissa. According to Isiolo Governor Mohamed Kuti, the World Bank team will also be visiting other abattoirs in Garissa, Wajir and Marsabit to find out which one among the four facilities should be funded for installation of the remaining equipment and subsequent operationalization.
Hii kichinjio kuna vichinjio karibu nne ile iko kwa hii sehemu ya ukame, moja iko huko Garissa, ingine Marsabit, ingine Wajir na ingine ya Isiolo. Sote ni nne, na kwa hivyo hawa mission ama wale walikuwa kutembelea wanakuja kuona ni gani ya hizo ambazo itapatiwa msaada kulingana na vile watu wanajikamua na kufanya kazi ama kutengeneza hiyo kichinjio yao.
Kwanza ni kuhakikisha kwamba hawa wafugaji wetu waanze kubadili namna ya kukuza wanyama yao kutoka kwa hii ya kawaida ya kutembea mbali kutafuta nyasi na maji kwa zile zinaitwa feedlot, ili hizi mifugo ziweze kulishwa na kukuzwa kwa njia ya mahitaji ya soko. Kwa hivyo watakuwa ile inaitagwa the specification of the market.